Mpendwa msikilizaji wa simulizi za Lajohns, nikukaribishe katika simulizi yetu mpya inayokwenda kwa jina la Sanduku. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Lajohns John, na mimi msimuliaji wako naitwa Lajo. Karibu tuanze pamoja. Karibu sana. Moyo wangu ulivujisha maumivu, mashavu yalipokea ugeni wa machozi mazito. Yalikuwa ni machozi ya mwanaume. Eti mwanaume huwa halii? Kwamba ana kifua kipana? Niache nilie mimi, nipunguze mzigo nilioubeba moyoni. Umekuwa ukinielemea sana. Nilishindwa kujikaza, nililia haswa. Kwikwi ilinifanya mateka wake. Donge zito lilinikamata kooni. Nilishindwa kumeza wala kutema kipande cha keki kilichokuwa mdomoni mwangu. Ilikuwa ni keki ya furaha, lakini ilishindwa kuniondolea huzuni niliyokuwa nayo moyoni. Maumivu ya moyo ningewezaje kuyapuliza au kuyapapasa yakapoa? Kama yupo ambaye amewahi kuweza kufanya hivyo, tafadhali anibebee hiyo siri kidogo, ili niweze kuyaponya maumivu ya moyo kwa wakati mwingine. Kwenye viwanja vya chuo cha polisi CCP Moshi ndipo alipokuwa anafanyika mahafali ya kuhitimu mafunzo ya awali ya upolisi, na mimi nikiwa miongoni mwa askari hao wapya wa jeshi la polisi nchini. Mama mdogo na wadogo zangu walikuwa pembeni yangu wakinipongeza. Machozi yangu yalikuwa na maana angalau kuupooza moyo. Kilichoniliza ni kwamba hawakuwepo wazazi wa kunizaa wakifurahia mafanikio yangu. Mama mdogo alinituliza kwamba nijikaze, sikupaswa kulia namna ile tena mbele ya wadogo zangu. Nami nilijikaza, nikaweza. Taratibu machozi yaliacha kunitoka. Tuliendelea na zoezi la kukata keki. Ndugu na wageni waalikwa walipoondoka, nilipofika jioni, ulifika wasaa wa kupangiwa vituo. Filimbi ilipulizwa na wote tukakutana uwanjani. Ikaanza kuitwa jina moja baada ya lingine, na lilipoitwa jina langu George Tadeo, kwamba nimepangiwa kuelekea mkoani Ruvuma, nilihisi moyo wangu ukipiga paa. Ghafla mapigo ya moyo yalianza kunienda mbio. Ni kweli nilikuwa na mpango wa siku moja kuelekea Ruvuma, lakini haikuwa haraka namna hiyo tena kwa kwenda kufanya kazi huko. Ruvuma kwangu haikuwa mkoa pekee, bali ulikuwa mkoa wenye kumbukumbu mbaya kwenye maisha yangu. Kupelekwa Ruvuma ni kutonesha kidonda kibichi kilichokuwa kimeweka makao ndani ya moyo wangu. Askari wapya wote tulipomaliza kupangiwa vituo, tulipewa ratiba ya kurejesha silaha, na ilipofika saa 10 usiku kila watu waliingia kwenye mabasi yao ambayo yangetupeleka katika mikoa tuliopangiwa. Askari wa mikoa ya Njombe na Ruvuma tulikuwa kwenye gari moja. Nilichagua kukaa siti ya katikati upande wa dereva. Nilipokaa kwenye siti ya gari, sikuweza hata kupata lepe la usingizi. Kichwa changu kilikuwa kinawaza mambo mengi sana, na kumbukumbu za mkoa wa Ruvuma uliochora ramani mbaya kwenye maisha yangu bado ziliendelea kunitesa. Ni kweli mwilini mwangu nilikuwa nimevalia mavazi ya upolisi, mavazi ambayo nilitamani tangu nikiwa na umri wa miaka 10 pekee, lakini kumbukumbu za mkoa wa Ruvuma na mimi bado ziliendelea kunifanya kuwa mdogo kama kidonge cha Piritoni. Nilikumbuka jioni moja nikiwa na mama nyumbani, wakati huo nikiwa na miaka 9 pekee. Tulikuwa tunatazama marudio ya Original Comedy iliyokuwa ikirushwa TBC1. Kwa wakati huo kina Masanja na Joti walikuwa wa moto kweli kweli kwenye upande wa kuchekesha, wakichanganya na nyimbo kila ifikapo mwisho wa show. Nyumbani kwetu tulikuwa na nyomi ya watu, watoto na watu wazima baadhi ambao ni majirani zetu, nao walikuwepo wakitazama sanaa ile ya ucheshi. Mpendwa msikilizaji, hapa ngoja nikukumbushe kidogo. Kwa wakati huo ujirani ulikuwa mkubwa sana, sio TV tu, hata chumvi na vibaba vya unga tulikuwa tunapeana. Maisha ya zamani na sasa ni mbingu na ardhi. Zamani shida yako ni shida ya jirani, lakini sasa Shida yako ni ya kwako tu, wewe na familia yako. Majirani walikuwepo kutazama, kwani ni nyumba chache zilizokuwa na umeme na kumiliki TV kwa wakati huo. Katikati ya kutazama, alifika baba mmoja ambaye ni jirani yetu, ambaye nilimfahamu kwa jina la Baba Tuma. Alikuja akiwa anahema, alionekana amekimbia sana huko alipotoka mpaka kufika nyumbani kwetu. Baba Joji, Baba Joji wanamuua, twendeni jamani tukamuokoe. Baba Joji wanamuua, twendeni kwa mwenyekiti tukaripoti. Yule baba aliongea maneno ambayo yalimshtua kila mmoja. Mama ndiyo alianza kulia. Alifahamu kwa wakati huo baba alikuwa bustanini akimwagilia nyanya na vitunguu. Walitoka kwa pamoja watu wazima wote kwenda kwa mwenyekiti. Tuliambiwa tubaki pale pale nyumbani. Umri wangu haukuwa umechanganya sana, lakini nilijua baba yangu yuko matatizoni. Nilikuwa nafanya sala kwa Mungu afanye miujiza baba yangu asife. Baba Tuma na majirani wengine pamoja na mama walipofika kwa mwenyekiti na kuripoti, waliongozana na mgambo wa kijiji chetu cha Mliayoyo mpaka bondeni ambapo ilikuwepo bustani yetu. Walikuta hali ya kuumiza sana. Mwili wa baba uligeuzwa bucha. Baba alikatwakatwa vipande, kichwa kilikuwa pembeni, mikono pembeni, miguu pembeni. Wale wanadamu walikuwa wakatili sana. Mama hakuweza kuihimili ile hali, alianguka chini na kuzimia. Mwenyekiti alipiga simu mpaka Songea mjini kilipokuwa kituo cha polisi. Askari walifika na kuuchukua mwili wa baba. Tulivizika vile vipande. Baada ya siku mbili, mahojiano ya polisi na Baba Tuma hayakumwacha salama, kwani Baba Tuma alituhumiwa kwa kuhusika na kifo cha baba. Alihukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani. Baada ya kifo cha baba, hali ya nyumbani kwetu haikukaa sawa. Mbuyu ulianguka, matawi hatukuwa na nafasi ya kujitetea dhidi ya mchwa na taabu ya udongoni. Mama aligeuka kuwa mwenye kujitenga sana. Uchangamfu wa awali haukuwepo tena. Alikuwa mkali kupita maelezo. Kosa dogo basi ungepigwa sana. Yote hayo niliyavumilia kwa kuwa sikuwa na mama mwingine zaidi yake. Siku zilizidi kwenda, hali ya mama ilizidi kuwa mbaya. Alianza tabia ya kujifungia ndani peke yake siku nzima. Nilikuwa naogopa kumgongea kwa kuhofia kipigo. Siku moja alishinda ndani siku nzima, na usiku ulipoingia hakufungua mlango kutoka nje. Nilikuwa nimeshajifunza kupika, hivyo nilipika chakula cha usiku, na ulipofika muda wa kula nilimshtua. Niliona kimya, niligonga sana, bado mama hakufungua. Sikutaka kumwamsha zaidi. Nilikula na kwenda kulala zangu. Asubuhi niliwahi shuleni na niliporudi niliendelea kugonga mlango wa mama, lakini mama hakufungua. Niliamua kuwaita majirani. Kwa pamoja tuligonga sana, bado mama hakuweza kufungua. Majirani walivunja mlango na walipoingia ndani walimkuta mama ni wa baridi, sio wa leo bali ni wa jana, amejiua kwa kujikata na kisu shingoni. Nililia sana. Ndani ya mwezi mmoja niliwapoteza baba na mama, ambaye alishindwa kuihimili depression ya kumpoteza baba. Mama naye aliniacha nikiwa bado katika umri mdogo. Tulimzika mama na jukumu la kunilea mimi liliangukia mikononi mwa baba mdogo ambaye alikuwa mdogo wake baba. Ndugu wa upande wa mama hawakutaka kunichukua kabisa, kwa kuwa hawakuwa na msimamo wala familia zenye kueleweka. Pia walikuwa wanakosana mara kwa mara na mama yangu. Kwa kifupi, unaweza kusema kwa upande wa kina mama ni mama pekee ndiye alikuwa akijitambua. Maisha yangu ya Ruvuma ukurasa wake ulifungwa hapo. Tulisafiri mimi na baba mdogo kuelekea jijini Dar es Salaam, ambapo nilirudishwa darasa kutoka darasa la 4 mpaka darasa la 3. Kwa kuwa baba mdogo alinipeleka shule za private na mimi nilitokea shule za serikalini ambayo nilikuwa nasoma huko Ruvuma. Hivyo nilipaswa kuwa na msingi mwingine. Shule kwa upande wangu haikuwa nyepesi, kwa kuwa kumbukumbu ya kuwapoteza wazazi bado iliendelea kunitesa.
Mitihani ya darasa hilo la tatu nilifeli na kuwa mtu wa mwisho. Ilishindikana kwenda darasa la nne, hivyo nilisoma darasa la tatu tena. Ndipo mwaka uliofuata niliendelea na masomo ya darasa la nne mpaka kumaliza elimu ya msingi, ya sekondari, kidato cha tano na cha sita na kuelekea chuo ambapo nilisomea kozi moja inayoitwa maendeleo ya jamii. Baada ya mambo ya shule kuisha, nilirejea kwa baba mdogo. Nilitafuta kazi kwa muda wa miaka 2 pasipo mafanikio. Baba mdogo hakunikatia tamaa hata kidogo, aliendelea kunisapoti. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Alinipenda, alinionyesha upendo ule wa baba. Zilipotokea nafasi za jeshi la polisi, baba mdogo aliniambia niziombe. Kweli niliomba, kwa kuwa alikuwa na marafiki wenye vyeo ndani ya jeshi la polisi. Nilipata nafasi na kwenda mafunzoni huko Moshi. Baada ya miezi 9 kuisha, nilimaliza mafunzo na kupangiwa mkoani Ruvuma kama mahali ambapo nitakwenda kufanyia kazi. Safari yetu ilikwenda kwa kasi kweli kweli. Dereva alikuwa mtaalamu na barabara aliipangua milima Nyang'oro, viteremko mbalimbali vya Iringa. Na siku inayofuata asubuhi na mapema, wenzetu wa Njombe walishuka na sisi wa Songea tuliendelea na safari. Ni miaka mingi ilipita tangu niondoke Songea, lakini nilikuwa nikiitazama njia, kuna baadhi ya vitu nilivikumbuka kama kibao cha karibu mkoa wa Ruvuma. Tulipofika kijiji cha Likalangilo, sikuweza kutazama tena nje. Niliamua kufumba macho yangu, kwani kijiji kinachofuata kiliitwa kijiji cha Mliayoyo, mahali ambapo nilizaliwa na kukulia hapo. Katika kijiji hiko ndipo ambapo binadamu waligeuka wanyama na kumuua baba yangu mzazi. Walimuua kabla hata hajanieleza mambo mengi kuhusu maisha na ulimwengu wake kwa ujumla. Pia hapo nilimpoteza mama yangu aliyejiua kwa kiolo cha kufiwa na mumewe. Ningewezaje kutazama pasipo kuyazuia machozi yangu kunitiririka usoni? Mtu akinisikia anaweza kuniona kwamba mimi ni dhaifu sana, ila kufiwa ni kubaya. Tena bora ufiwe na mzazi mmoja, angalau mwingine atakuwepo kwa ajili ya kukufariji, lakini kuwapoteza wote ni vibaya sana, na unajua kabisa hakuna siku itatokea duniani utakutana nao. Wazazi ni wa muhimu sana. Kama unao wazazi wako wote, hakikisha unawapenda na kuwajali, usiwatelekeze tafadhali. Kama upo mbali na nyumbani, katika mishemishe zako, hakikisha hazipiti siku 2 pasipo kuwajulia hali, kwa kuwa wapo watu kama mimi ambao tunatamani sana tungekuwa na wazazi wetu, nasi tuzisikie sauti zao, hata wakitugombeza tu, tuwanunulie zawadi, nao watutamkie maneno ya baraka. Moyo wangu ulitamani sana kusikia asante mwanangu, Mungu akubariki na kukutangulia katika mambo yako yote. Maneno haya nilikuwa nikisikia tu kwa rafiki zangu wakiambiwa na wazazi wao. Tuliingia Songea na kufikia alipo makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Bahati nzuri nilipangiwa kituo changu cha kazi kuwa ni Songea mjini. Niliona afadhali kwa kuwa kuna vijiji vingine vya mkoa wa Ruvuma vilikuwa vina giza sana. Sikutaka kupelekwa huko kwani vilisifika kwa uchawi. Nimewahi kusikia kwamba kwenye vijiji hivyo watu hununua mpaka radi ambayo ukitumiwa hiyo popote ulipo itakutafuta na ikuue. Basi nilikwenda kituo cha polisi cha Songea mjini ambacho nilipangiwa. Kipo jirani na uwanja wa mpira wa Majimaji. Nilijitambulisha mbele ya mkuu wa kituo. Kwa kuwa nilikuwa mgeni, nilipewa muda nikapumzike. Kisha siku inayofuata asubuhi ndipo nirudi kituoni nipewe majukumu yangu ya siku. Nilifikiria mara mbili mbili, je, niende gesti? Nikajiambiza hapana, ni heri nitafute chumba cha kupanga kabisa. Ramani ya Songea bado haikuwa imeniondoka kabisa kichwani, japokuwa ilikuwa imepita miaka 17 tangu niondoke. Baada ya kuzunguka kidogo kwa watu na kuulizia, nilipata chumba mtaa wa Mahenge. Nilinunua godoro na mashuka. Kwa kuwa nilikuwa na akiba ya fedha, hivyo mambo yote niliyaweza. Siku hiyo ilipita, na siku iliyofuata asubuhi na mapema niliwahi kituoni cha kazi. Nilipofika kituoni Nilipewa taarifa kwamba nitakaa eneo la mapokezi kwa siku hiyo, na siku inayofuata nilitakiwa kujiandaa na kwenda kusimamia mitihani ya darasa la saba, na eneo ambalo nilipangiwa ni shule ya msingi Mliayoyo. Niliona ni mzigo mpya wamenibebesha, sehemu ambayo sikutamani kuiona hata ndotoni. Nilitakiwa kwenda huko. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukubali. Siku hiyo ilikwisha, na siku iliyofuata nilikuwa kwenye gari la polisi kuelekea Mliayoyo. Nilijikaza zaidi. Niliingia kwenye kusimamia mitihani siku hiyo. Nilijiambiza kwamba hakuna kulia na natakiwa kusahau. Kweli niliweza. Nikiwa nasimamia, baadhi ya vijana ambao tulicheza nao udogoni, wapo ambao niliwakumbuka na wao kunikumbuka. Nilisalimiana nao waliokuwa wanapita karibu na ile shule. Kwa upande mwingine, ilikuwa ni furaha kuwaona tena. Wengi wao walikuwa wameshaoa na kuwa na watoto kwa wakati huo. Kwa upande wangu, sikuwa na mtoto hata mmoja wala dalili ya kuoa. Siku ya kwanza ilipita, na siku ya pili majira ya mchana, mwalimu mkuu wa shule ile ambayo tulikuwa tunasimamia mitihani alinifuata akiwa na uso wenye wasiwasi. Nilitambua hilo baada ya kumtazama. Alinisalimia na kuniambia kwamba kuna barua ambayo amepewa anikabidhi. Niliipokea ile barua na kuisoma. Najua kila kitu kuhusu kifo cha baba yako. Fanya unitafute nikueleze yote. Ukichelewa nitakufa na hii siri. Juma Shomari. Maneno ya barua yalisomeka namna hiyo. Nilihisi kutetemeka. Taarifa ilikuwa nzito haswa, tena yenye kunichimba moyoni. Huyu Juma Shomari ni nani? Na kwa nini aseme kwamba nisipofanya haraka kumtafuta atakufa? Ni kina nani wanataka kumuua huyu mtu? Mpendwa msikilizaji, tumefika mwisho mwa sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri inayokwenda kwa jina la Sanduku. Usiende mbali na chaneli hii ya YouTube. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Majina yangu naitwa Raju, na kuomba tukutane sehemu inayofuata. Nikushukuru sana na Mungu akubariki. Bye.